Mvua zinazoendelea kunyesha nchini zimeendelea kuleta athari na kusababisha mafuriko. Leo na ripoti kutoka kijiji cha Wami Dakawa, kata Dakawa, wilaya Mvomero mkoani hapa, ambapo nyumba 20 zimebomoka baada ya kijiji hicho kukumbwa na mafuriko yaliyotokana na mto Magole kuja maji. Mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya Mvomero ambaye ndiyo mkuu wa wilaya hiyo, Judith Nguli, anafika katika kijiji hicho ili kujionea athari zilizojitokeza.
Saa 6 usiku tulipata adha ya mafuriko. Mafuriko ambayo yamesababishwa na mto Magole ambao unasemekana kufurika kurudisha maji kwenye makazi ya wananchi. Kwa hiyo mimi na kamati yangu ya usalama, lakini pia tukishirikiana na jeshi la polisi kwa karibu na jeshi la zimamoto na uokoaji, tumekuja kuona mazingira, na jeshi la polisi tangu jana usiku wako kazini na jeshi la zimamoto wakishughulikia uokoaji wa wananchi katika maeneo ambayo yameleta changamoto. Kwa hiyo mpaka sasa tunayo nyumba kama 23 ambazo zimebomoka kabisa, ziko chini na wananchi wanahitaji kupata msaada kwenye jambo kama hilo. Lakini vile vile katika nyumba hizo zinapatikana katika kata ya Dakawa, kijiji cha Wami Dakawa ndio kimeathirika sana. Na katika kijiji hicho tunazo vitongoji 9 ambavyo vyote vimeathirika na mafuriko. Lakini kuna wale ambao wamekosa makazi, kwa maana walio nyumba zilizoanguka, lakini na wale ambao nyumba zimejaa maji. Hawa wenyewe tumechagua vituo viwili vya kuhifadhi. Kituo cha kwanza ni hapa Wami Dakawa shule ya msingi, lakini kituo cha pili ni kwa Muhuzi, shule ya msingi kwa Muhuzi. Vituo hivyo viwili. Kwa hiyo niwaombe wananchi wale ambao wako kwenye mitaa ambako wanaona hawana sehemu ya kwenda, sehemu kama hizi mbili ndio tulizozichagua, kwa sababu ni ngumu kufata kila mtu sehemu aliyokimbilia. Madhara ambayo yamejitokeza hapo ni swala la miundombinu kuharibika. Tunayo miundombinu ya vyoo ambayo mpaka sasa ni vyoo vingi, kwa idadi naweza nisivitaje, lakini tuna baadhi ya vyoo ambavyo vimefurika na maji na vingine vimebomoka. Lakini vile vile tunao miundombinu kama ya maji, Morowasa imejaa maji kule kwenye maeneo ya kisima cha maji. Kwa hiyo unaona vile vile tunao masuala ya barabara zimekata, miundombinu ya barabara imekata. Lakini madhara mengine tuliyopata ni madhara ya mafuriko kwenye mashamba. Mazao ya wananchi yamesombwa na maji. Lakini katika hali kama hii ninaona kabisa kuna changamoto kubwa ambayo ninaiona ambayo ni hatarishi kwetu, kwa wilaya ya Mvomero kwa sasa katika mazingira haya tunayopitia. Kubwa naiona uwepo wa hatarishi, yani unyemelezi wa magonjwa ya mlipuko. Kwa mfano nilivyosema miundombinu imeharibika. Manake ni nini? Manake tuko hatarini kupata magonjwa haya ya milipuko kama vile kipindupindu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wa wilaya ya Mvomero kuhakikisha kwamba wanajikinga na huo ugonjwa, na nimemwelekeza Dedi achukue tahadhari, ahakikishe anaelimisha wananchi namna ya kujikinga na huu ugonjwa, kuhakikisha wanakula vyakula vya moto muda wote na wanachukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu wa kipindupindu, kwa sababu maji mengi yametuama na mengine yametoka kwenye vyoo yamekuja mtaani na mengine kama hayo yameingia kwenye visima vyetu, maeneo ambayo tunapata maji halisi ya kunywa. Nipende kuchukua nafasi hii kuwaomba sasa wadau wa maendeleo na wasamaria wema kuja kutusaidia, kwa sababu tunao wananchi ambao wako hawana sehemu ya kuishi na wanahitaji kupata misaada ya wadau. Kwa hiyo kama mkuu wa wilaya nichukue nafasi hii kuomba wadau waje wanisaidie. Kuna mambo mengi wanaweza kunisaidia, kwa sababu kuna swala la chakula ndio ninaloliona hapa kwa haraka, masuala la maji safi naiona hapa kwa haraka, lakini pia swala la magodoro, kwa sababu wengi wamerundikana maeneo ambayo ni hatarishi pia. Lakini katika mazingira mengine ya masuala ya huduma za kijamii, counseling, kwa sababu mtu amepitia mtihani, amepoteza nyumba, lazima tutoe masuala ya kuwafanyia counseling hawa watu ili waweze kutulia na waweze kupokea hii hali.
Kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro, mrakibu wa zimamoto Shabani Marugujo, amesema jeshi hilo linaendelea kutoa maokozi katika kijiji hicho, huku akiendelea kutoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari hasa kipindi hiki cha mvua.
Moja asubuhi tulipata taarifa uwepo wa maji mengi maeneo ya Dakawa kuzingira makazi, na baadaye hali ilitulia, lakini majira ya saa 3 hali ikawa mbaya zaidi kutokana na mvua ambazo zinapokelewa sana kutoka maeneo ya milimani Na hasa maeneo mengine ya kutoka mkoa, mito inayotoka mikoani, mikoa ya Morogoro. Sasa huko napo askari wapo wanaendelea na taratibu za kutafuta za kuokoa watu pamoja na kuwatoa, kufanya evacuation, kuwatoa katika eneo hatari kuwapeleka eneo ambalo ni sahihi. Kwa hiyo serikali yote ipo kule, kwa maana ya serikali ya wilaya, kuhakikisha kwamba watu ambao wametolewa katika maeneo hatarishi wanatafuta eneo zuri la kwenda kukaa kwa muda mpaka pale hali ambayo itakuwa imetulia.